Kulikuwa na mechi ya Coast na Young Africa imechezwa Jumamosi iliyopita Shamri Abedi pale Arusha.
Jumamosi.
Kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na faul ilifanyika, kulikuwa sijui na faul zimetokea na nini, lakini tukio ambalo lilikuja kuvuta baadaye hisia za watu ni mabadiliko ya wachezaji. Young Africa walifanya substitutions, na mabadiliko ya wachezaji yako kwenye kanuni, kanuni ya 17 ndo inazungumzia taratibu za mchezo. Kwa hiyo yanaainisha namna gani mabadiliko yanapaswa kufanywa. Taratibu za mchezo ndio nadhani kanuni kubwa, kwa sababu inaainisha vitu vingi, inaainisha mchezo utakuwaje kwa maana ya vipindi, sio dakika zitakazotumika, wakati gani kutakuwa na half time, half time itakuwaje, vitu vidogo vidogo vingi viko kwenye kanuni ya 17 taratibu za mchezo.
Mhm.
Sasa kulikuwa na issue ya Yanga kufanya mabadiliko. Mabadiliko sasa hivi tunabadilisha wachezaji watano.
Mm.
Wanaruhusiwa wachezaji watano, lakini kwa mikupuo mitatu.
Mm.
Yaani unaweza kuwapeleka wawili wakaingia mara moja, au watatu wakaingia mara moja, ukabakiza nafasi zilizobaki, na ikiwa ufanye substitution hiyo mara mbili. Sasa
Yaani mmoja mmoja.
wewe wachezaji wako watano, wewe utajua mwenyewe utakavyoingia kiwanjani,
Mm.
Ehe.
lakini wasizidi watano na isizidi mikupuo mitatu.
Na isizidi mikupuo mitatu wala kupungua.
Na inaweza kupungua, Unaweza kuingiza wachezaji mmoja tu basi, mwake mkupuo wako mmoja.
Kupungua inaweza wewe mwenyewe. Basi.
Nazungumzia kwa wao watano, yani isipungue mitatu, yani kwamba huwezi kuwaingiza wote watano kwa mkupuo mmoja.
No, unaruhusiwa.
Unaruhusiwa?
Haikatazwi. No, mikupuo kanuni haijaainisha kwamba unawaingiza watatu watatu, wawili wawili, lakini wewe unaruhusiwa kuingiza wachezaji watano.
Mikupuo ndio isizidi mitatu.
Kwa mfano kama zamani tulikuwa tunaruhusiwa kuingiza wachezaji watatu mmoja mmoja.
Mm.
Ndio.
Sawa, au wachezaji watatu wote kwa wakati mmoja.
Mhm.
Wachezaji watatu wawili, alafu anaingia mmoja. Kwa hiyo inategemea wewe umeamuaje.
Mhm.
Okay.
Ili mradi kanuni inakataza kuzidi mikupuo mitatu, kuzidi wachezaji watano.
Clear kabisa hiyo.
Yani hiyo clear.
Umeelewa? Sasa Young Africa wao walifanya substitution kipindi cha kwanza mapema tu wakafanya substitution mwisho mwisho wa kipindi cha kwanza akatoka Morocco aliumia, akaingia mchezaji mwingine, alafu akaja kufanya substitution kipindi cha pili wakatoa mchezaji mwingine. Wewe nikuonyeshe niseme kwa kumbukumbu kabisa hapa ili kila mtu apate sawa sawa.
Mm.
Dakika kati ya 35 na 41 Morocco alitoka akaingia Mbundo.
Kipindi cha kwanza eh?
Kati ya dakika 55 mpaka 58 akatoka Makambo akaingia Mayele.
Mhm.
Dakika ya 67 na 70 akatoka Morrison akaingia Faridi.
Mhm.
Hiyo mikupuo mitatu.
Mitatu hiyo ishaisha.
Tatu ishaisha hiyo.
Sasa wakaenda kwenye mkupuo wa nne.
Oho.
Dakika ya 80 na 85 akatoka Aziz Ki akaingia Bigirimana. Kwa pamoja akatoka na Kibwana akaingia na Joyce Lomalisa.
Mhm.
Kwa hiyo wamezidi mikupuo mitatu.
Mitatu.
Ila wachezaji hawajazidi, wako watano.
Watano, wachezaji watano.
Kwa sababu mmoja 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 afu akaingiza
Mm.
Wawili.
wawili.
Eh.
Mhm.
Sasa kumekuwa na maswali mengi mtaani, na masimu unapigiwa bana, inakuwaje? Watu wanasema bana Yanga wananyang'anywa point kwa sababu wamezidisha mikupuo. Wapo wamevunja kanuni, wapo wanaosema kwamba sio hivyo na nini.
Wamevunja kanuni.
Sasa tumekuja kuwekana sawa hapa, tukirifaa kanuni.
Ndio.
Kanuni inakataza kweli mikupuo kuzidi mitatu
Mitatu.
Mhm.
na inakataza wachezaji kuzidi watano. Iwapo kama Yanga katika mikupuo hiyo hata mitatu tu wangeingiza wachezaji sita na kuendelea, kanuni inasema moja kwa moja Yanga wanganyang'anywa point, wangekosa alama kwenye mchezo ule.
Mhm.
Lakini kilichofanyika kwa Young Africa, wamezidisha mikupuo mitatu, wamekwenda minne. Adhabu yake nini? Kanuni inataka Young Africa, kwa sababu walikuwa wanajua wanachokifanya, watozwe faini. Ndo adhabu ambayo Young Africa wanaenda kukutana nayo kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 32 ambacho kinasema timu itaruhusiwa kubadilisha wachezaji watano tu katika awamu zisizozidi tatu kwenye mchezo mmoja. Wanaoingia Badala ambao lazima watokane na orodha ya wachezaji wa akiba wasiozidi 9. Yaani kwenye benchi unatakiwa kuwe na wachezaji wa akiba.
Mhm.
Wale wachezaji wa akiba hawapaswi kuzidi 9.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Walioorodheshwa kwenye fomu ya orodha ya timu kwa mchezo husika. Kwamba wachezaji hao pia wao wameorodheshwa kwenye fomu ile. Timu itakayobadilisha zaidi ya wachezaji watano itapoteza mchezo husika na kutozwa faini, na timu itakayobadili kinyume na utaratibu wa awamu tatu uliowekwa itatozwa faini.
Clear kabisa.
Mabadiliko wakati wa mapumziko hayatahesabiwa kama awamu. Yaani hapa ni kwamba si mmeenda half time.
Ehe.
Mkiwa half time mnatoka sasa. Wakati mnaingia kuna watu wanabadilishwa pale.
Mhm.
Ile hatuichukui kama awamu. Yaani sio mkupuo ule.
Ya hiyo, yani hiyo mnacheza.
Mkupuo ni wakati mpira
Unaendelea.
Unaendelea.
wale wametoka zao ndani, wanarudi, wanakuja pale, bwana baby mama watatoka, ataingia Musa, vibao vitaonyeshwa, taratibu zote zitafanyika.
Fresh.
Lakini una tuhesabu kama mkupuo. It's as if ndo mpira unakwenda kuanza, lakini ile ni restart ya mpira tunaita. Kwa hiyo pale hatuhesabu kama mkupuo.
Bap.
Kwa hiyo Yanga kama ungefanya mabadiliko pale wasingepata chochote.
Singepata chochote.
Lakini kwa hapo walipofanyia, maana yake ni kwamba fine wao inawahusu na wala wachezaji wao hawatapigwa, I mean, matokeo yao wao hayatofutwa.
Final wahusu.
Lakini hiyo sio mara ya kwanza, iliwahi kutokea huko nyuma. Watu wanauliza waamuzi inakuwaje?
Kwa nini wasi intervene? Yes. Mimi ndo nataka nijue hivyo hivyo kwa sababu katika hali ya kawaida officials ambao wanaangalia regulations pale uwanjani wanatakiwa intervene. Wao na record bwana,
Kama bana vipi?
Waingilie
huwezi kufanya
Yes, na hii ni kazi ya nani?
kati eh.
hapo ni swali.
Mm?
Ushaelewa? Kwamba sasa watu, mtu anaweza kuja kuingiza tu watu.
Eh?
Sasa hii ni kazi ya nani? Pale kwenye meza, pale kiwanjani kuna kuwa na waamuzi wanne. Mwamuzi namba 1 mwenyewe, mwamuzi wa kati, center referee, anakuwa na msaidizi wake namba 1, mwamuzi msaidizi mshika kibendera, anakaa huku huku eneo la jukwaani.
Mhm.
Msaidizi namba 2 anakaa kule upande kule wa pili kule. Lakini kuna kuwa na mtu anasimama mezani pale, tunaita fourth official.
Ndo kabisa.
Hapana, yule sio kamisa. Yule ni sehemu ya waamuzi.
Ndio.
Kamisa sio mwamuzi.
Yule ambaye anaingiza wachezaji yule anafanya nini, ana communicate pale
Yes. Umetaja neno zuri, anaingiza?
wachezaji.
Yule ndio mwenye shughuli hii sasa.
Ah, ndo kazi yake
Anakagua timu,
Yule ndo kazi yake nambari 1.
kuangalia kama taratibu zinafuatwa.
anakagua timu, anainua bango, ana communicate
Ewa, hii ndo kazi yake nambari 1. Hauwezi kuingia pale kiwanjani
bila yeye.
Ehe.
bila yeye. Wewe utaleta makaratasi yako, atahakiki. Anatoka nani? Anatoka fulani, anaingia fulani. Jezi namba ngapi? Anachukua kile kibao anaweka namba.
Ehe. Anakinyanyua.
Anakishika kwanza chini tu, anasogea pale mbele ya mstari.
Ehe.
Akisogea pale mbele ya mstari, mwamuzi lazima mwamuzi unajua wana communicate. Kuna vifaa vya au yeye mwenyewe unajua mwamuzi ni mtu ambaye anageuka geuka kuona watu wake.
Intercom. Akimuona tu, uko busy sana.
Ndio.
Lazima.
Kwa hiyo atamuona pale, atasubiri mpira utoke au usimame. Kwa namna yoyote, faulu nini, kona, atapiga filimbi, anamuuliza bana vipi, anamwambia kuna kibao hapa, anaonyesha kibao, mtu anaingia.
Ehe.
Zamani alikuwa na noti huyu huyu tu wa nje. Sasa hivi walazimika watu wote, yani waamuzi wote nao wana noti. Mpaka kamisa Shehe Musa huwa anavaa koti nini, anakuwa anakaa jukwani, yeye anaingia na timu nini.
Ndio anaingia toa mikono.
Yule ndo kamisa.
Mhm.
Sure kabisa.
Yes. Sasa hii mwamuzi msaidizi
Anahusika sana.
yule aliyekaa anayesimama pale, alafu fourth official, alafu yule
Fourth official
Anahusika sana.
huwa ni center referee. Yaani siku mwamuzi wa ndani akipata tatizo, sio wale washika vibendera, sio mwamuzi namba 1, yule ndo anaingia ndani.
kuchezesha.
Unaelewa?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo yule bwana majukumu yake nambari 1 ni kuhakikisha substitutions zinafanyika sawa sawa, mabenchi yale mawili huku na huku, kukiwa na vurugu nini, yule ndo anatakiwa wait, stop, sio nini, anasaidiana na mwamuzi wa ndani. Sawa. Ilishawahi kutokea siku moja, kuna rafiki yangu mmoja kwa mwamuzi anaitwa Saidi Ndege. Yeye alikuwa mwamuzi msaidizi namba table official.
Mhm.
Pale tena unajua yeye alifanya balaa hilo wapi? Uwanja wa Karume pale pale TFF. Kaingiza watu wanne wakati ule watatu.
Watatu.
Wakamfuta mpaka leo hayupo kabisa.
Hiyo ni kosa takatifu hilo.
Kwa hiyo tunasubiri na yule wa Arusha nini kitamkuta.
Interesting kwa sababu kimsingi katika hali ya kawaida mwamuzi alikuwa na nafasi ya kuintervene.
Yes.
Hii kosa litokee.
Yaani wewe unaweza ukaja akakwambia ushamaliza wewe, hebu nenda zako, ushamaliza.
Nimeshamaliza. Hebu nendeni kule. Maana vinginevyo timu zinaweza kutumia hilo kosa makusudi tu kama technical Advantage.
Era.
Wakafanya kosa kiufundi walipe fine, lakini tu watapata benefit fulani.
Makusudi tu. Yaani ni kama vile mchezaji anapoambiwa bwana faulu imetokea, mpira weka hapa, akasogeza akaweka kule. Sasa kama wewe mwamuzi kumwambia bwana ni hapa, yeye atapigia pale pale.
Goli hilo.
Na siku ile kulikuwa na issue ya Morrison kuweka mpira mbele kidogo ya mstari, akapiga kona ambayo ilizaa goli la Mayele. Anakosa
Kama hiyo kanuni inabidi iambatanishe adhabu katika kundi moja.
Ni kweli.
Yaani
na ya mwamuzi.
unyang'anywe nani? Point. Basi.